Nampongeza sana Jux. Hongera sana Jux na mke wako. Na wale mlotuwakilisha pale mmependeza sana. Lakini jamani, mtu akiwaangalia haraka haraka hawezi kujua kama nyinyi sio wa Nigeria. Mngevaa hata Kimasai.
Ni Madam Rita ambaye amezungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea pale Nigeria katika ishu nzima ya harusi au ndoa ya Juma Jux pamoja na Prince ambayo imefanyika usiku ya jana pale Nigeria. So amezungumza na kutoa maoni yake kuhusiana na muonekano ambao Watanzania wengi wamekuwa wameonekana pale Nigeria. Yeye alitoa maoni yake kwamba wangetokea zaidi na muonekano wa Kitanzania ambao ungeweza kuwatambulisha kuwa wao ni Watanzania kuliko walivyovaa kama wa Nigeria. So identity ya au utambulisho wa Watanzania moja kwa moja unakuwa unakosekana. So hayo ni maoni yake, na licha ya hiyo ameweza kuwapongeza Juma Jux pamoja na mkewe kwa kuweza kuandaa shughuli ambayo ilikuwa pambe sana, shughuli ambayo ilikuwa imehudhuriwa na mastaa kibao kutoka Tanzania akiwemo Omi na mastaa wengine ambao walikuwa waliweza kuhudhuria katika ishu ya jana. Ni maoni yake, amezungumza hivyo. Yeye alitamani zaidi wabongo wangeweza kuvaa Kimasai ili waweze kuwa tofauti na wengine, kwa sababu the way walivyoingia ni kama ni wa Nigeria, so wanaficha ile identity na uwepo wa utambulisho wa Tanzania moja kwa moja. Wewe maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho amekizungumza Madam Rita? Kwenye comment sehemu pekee ya kuweza kufunguka na kuweza kutoa maoni yako kwenye hichi ambacho kimekuwa kinaendelea. Mimi naitwa Chris JR, msanuaji, expensive presenter, of course we all here. Yo, ladies and gentlemen, mambo vipi? Inakuwaje mtu wangu? Of course, we always tunakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kupeana info mbalimbali za burudani ambazo zimeendelea kusumbua kinoma kupitia mitandao ya kijamii. So moja ya story ambayo imeonekana kuwa viral na kwenda mbali zaidi na kuzungumziwa kinoma ni kuhusiana na mchongo wa Juma Jux, lakini pia na Prince kutoka pale bana Nigeria, ambako siku ya jana waliweza kufunga ndoa, na ndoa ambayo ilikuwa ya kitamaduni kidogo. Jambo ambalo liliwashangaza wabongo wengi ni tamaduni ambazo ziko pale Nigeria, ambapo kulikuwa kuna muda wa kuweza kugalagala chini au so bana. So bongo kawa amepagawa akasema mbona ile chance mbona kama ingetumika tu na divorce ni Mondi asingefanya vile, lakini ndio hivyo, swala za masuala ya utamaduni lazima yaweze kutimia. So Diamond jana amefunguka kuhusiana na yeye kuweza kuoa, kwa maana ya kwamba kuweza kupata bana ndoa. Sasa hili sio mara ya kwanza kuweza kuzungumza Diamond, kwa sababu alizungumza pia alipokuwa pale Dodoma kwenye mkutano mkuu wa taifa kwamba before Ramadhani basi ataweza kumuoa bibie Zuchu, lakini haijawa hivyo, na matarajio ya watu wengi walitegemea itakuwa hivyo kama alivyoweza kutamka. Msikilize Diamond, zaidi nitakuja kuongea nini ambacho amekizungumza, kwa sababu kama bado hujaweza kuisikiliza na kuweza kuitazama hii video, itazame hapa, alafu tutakuja kuzungumza tena. What's poppin'? Sikiliza zaidi, nitakuja kuizungumzia tena.
Ndio, kwa harusi yangu naambieni. Jiandaeni kwa harusi yangu. Tuko hapa Washenga. Tuko hapa Washenga.
Yo, anakwambia akisha rudi da, jiandaeni kwa harusi yangu. Ni maneno ya msanii Diamond Platnumz alipokuwa karibu na Jinako Walawala wakijirekodi video fupi na kuweza kupost kupitia mitandao ya kijamii. So walimwengu wao hawana dogo, hawana baya, watasubiria si atarudi ili tuone nini ambacho kitaendelea baada ya hapo, kwa sababu we always.